Mkoani Dodoma, chama cha walimu Tanzania kimeiomba serikali kutatua changamoto zinazowakabili walimu wastaafu ikiwemo kutorejeshwa kwao baada ya kustaafu. Changamoto nyingine iliyobainishwa ni pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii kutowalipa mafao ya uzeeni kwa wakati, hali ambayo imekuwa ikiwakatisha tamaa walimu waliostaafu, huku walio kazini kukosa hamu ya kuendelea kufanya kazi. Allen Silveri anayo taarifa zaidi.
Wakiongea mjini Dodoma wakati wakipewa mkono wa kwaheri, walimu hao wastaafu waliotumikia taifa kwa muda mrefu wametumia nafasi hiyo kupaza sauti zao wakiomba serikali kuhakikisha inaingilia kati ucheleweshwaji wa mafao yao unaofanywa na baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii na kupelekea waishi maisha ya shida, licha ya sheria kusema wastaafu wote wanatakiwa kulipwa mafao yao ndani ya siku 60 baada ya kufikia kikomo cha ajira.
Hizi pension najua kwamba tulikuwa tunakatwa. Sasa kukatwa kule ina maana walikuwa wananitunzia nikistaafu wafanye nini? Wanipe. Lakini sasa kuanza kunicheleweshea na kuniweka mimi nikae katika mazingira magumu ambayo ni haki yangu, kwa sababu sio serikali tu inanipongeza, serikali inanirudishia zile walizokuwa wananikata kwamba walinitunzia.
Tufanyie pensheni zetu tupate haraka, kwa sababu tunahangaika na watoto na vijukuu. Maisha yanakuwa ya shida. Nilikuwa naharakisha na hizi safari za nenda uje, nenda uje, nauli ukakopa, na huko ulikokopa huko watakudai, unasema si ulifuatilia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha walimu CWT wilaya ya Dodoma mjini, Mwalimu Samson Mkotya, ameeleza kusikitishwa na vitendo vinavyofanywa na baadhi ya waajiri kutoa uhamisho kwa walimu usiozingatia taratibu, kanuni na miongozo, kwa kuwa uhamisho huo umeathiri ufundishaji wa wanafunzi na kwamba walimu walio wengi huhamishwa katikati mwa muhula kadri mwajiri anavyojisikia, na kuongeza kuwa CWT kwa kutambua umuhimu wa wastaafu waliotumikia taifa kwa kipindi kirefu imeandaa mfuko maalum ambao utakuwa ukitoa mkono wa shukrani kwa wastaafu kila baada ya miezi mitatu.
Sura hii ipo kwenye taifa. Kwa kila mahali wastaafu walipo kwenye sura ya taifa, jambo hili linafanyika. Awamu ya pili itakuwa Septemba to December. Tunao orodha ya wastaafu 12 ambao Baraza la Taifa itakapoona ni wakati mwafaka wa kutoa huo mkono wa kwaheri, basi hao 12 watanufaika na mkono huo wa kwaheri.
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.